Nitautumikia wajibu katika nafasi hii kwa akili zangu zote. Akili ninazo na uwezo ninao, maarifa ninayo na nitayatumia vizuri sana. Nitashirikiana na wanachadema wote wote wote. Kwa hivyo wanachadema wote tuwe na amani jamani. Hiki ni chama chetu. Hiki ni chama chetu. Kwa hiyo wanachadema wote msijisikie kukata tamaa, tuwe na amani wote. Hata kama timu yako kura hazikuwa nyingi, basi wote tuwe na amani, tutakijenga chama hiki pamoja. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ofisi ya naibu katibu mkuu bara ipo wazi sasa, na naibu katibu mkuu bara yuko ofisini, na mimi na katibu mkuu tumejipanga vizuri. Nimemwahidi tutakuwa wasaidizi wazuri, na si mnajua msaidizi ndio huwa anafanyaga kila kitu. Bosi anakuwa hapo pale, lakini msaidizi ndio mashine yenyewe. Kwa hiyo mimi na naibu katibu mkuu Zanzibar tutafanya wajibu huu, na ninaamini wana Chadema na Watanzania hatutawaangusha. Nichukue fursa hii kuwatambua wajumbe wa secretariat, makatibu wa mabaraza na wajumbe wote wa secretariat. Tunaomba mwapigie makofi wajumbe wa secretariat, katibu wa baraza la wazee, vijana, ninatambua uwepo wenu. Asanteni sana. Nitambue uwepo pia. Sasa secretariat inamaanisha na wale waliokuwepo kwenye awamu ya uongozi iliyopita. Nitambue uwepo wao. Mkurugenzi wetu wa fedha mzee Lutembeka, tafadhali sana. Wewe ni mzee wa heshima sana na unajua mimi ninakupenda mzee wangu. Na wajumbe wote ambao wamefika na wengine naona hawajaweza kufika. Nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wote wa kamati kuu. Tafadhali ninaomba msimame. Ninamuona mwenyekiti wa wazee Mama Susan, mwenyekiti wa kina mama Sharifa, mwenyekiti wa vijana Mahengela, Mheshimiwa Lema, wajumbe wote wa kamati kuu, asanteni sana kwa kuwepo. Baadhi wametoa udhuru kwamba hawataweza kuwepo kwenye tukio hili la leo, wako nje ya mkoa, lakini niwashukuru sana wanachadema wote ambao mmeweza kuja kwenye hafla hii fupi ya kumpokea mwenyekiti na uongozi wote unapoingia leo katika ofisi zetu. Na wote ambao mnafuatilia kupitia mitandao na television mbalimbali, basi ndio mfahamu this is Chadema stronger together. Sasa nichukue fursa